Mtazamaji, Mlima Kenya ndio mrefu zaidi nchini ukiwa na kimo cha mita 1500 juu 5199 juu ya bahari. Licha ya baridi kali inayopatikana pale, watalii wana nafasi ya kupanda aidha kwa kutumia gari au miguu kupitia lango jipya la Themwe lililopo upande wa kaunti ya Meru. Kupitia lango hili, watalii wanaweza kujionea baadhi ya vivutio kama vile Ziwa Ellis, mojawapo ya ziwa zinazopatikana mlimani. Hebu sasa mtazamaji, tuandamane naye George Maringa kwenye safari mlimani katika makala ya wiki hii ya Tembea Kenya.
Mlima Kenya ndiyo mrefu zaidi nchini Kenya na wa pili barani Afrika baada ya Mlima Kilimanjaro wa Tanzania. Kwa umbali unaweza kujionea vilele vitatu vya mlima huu ambavyo ni Batian, Nelion na Lenana. Na kwa kawaida vilele hivi vimezingirwa na rangi nyeupe, ishara tosha ya theluji haswa msimu wa baridi na mvua. Watalii wanaweza kufikia vilele vya mlima hivi kupitia milango kadhaa iliyo ndani ya kaunti ya Meru. Wa kwanza ukiwa huu wa Sirimon. Iwapo utatumia lango hili, safari yako kwa kutumia gari itakufikisha katika eneo la kubarizi linalofahamika kama Old Moses. Ili kufikia vilele itakulazimu kusafiri kwa miguu kutoka hapa. Unapojiliwaza hapa Old Moses, una nafasi ya kujionea miji ya Nanyuki na Meru ukiwa juu. Lango la pili ambalo limezinduliwa hivi majuzi linafahamika kama Themwe. Safari kuelekea juu inakupa nafasi ya kupita mimea asili yenye rangi ya kijani na kwa umbali vilele vya mlima vinajitokeza. Licha ya urembo wote huu, safari hii haikosi changamoto zake, lakini hili pia linaongeza ari ya kupanda zaidi. Safari yetu leo inatupeleka hadi Ziwa Ellis linalopatikana mita 3500 juu. Ziwa hili ndilo la tatu kwa ukubwa mlimani na linaaminika kuwa na mandhari ya kupendeza zaidi kati ya ziwa zote zinazopatikana mlimani.
But this forms part of the day hike. It is possible to do a day hike, come to here, Lake Ellis, and then exit either through a Chogoria Gate or the newly established Themwe route through Meru.
Hapa mlimani karibu kila kitu ni cha kusisimua. Maji safi ya Ziwa Ellis, ndege wa kipekee wanaoishi hapa, bila kusahau nafasi ya kujionea vilele kwa karibu. Watalii pia wana nafasi ya kujiburudisha na kupata maakuli huku wakifurahia hewa nyepesi na safi.
I'm actually feeling I'm at the top of the mountain, having come 11,000 feet above sea level. I feel the tourism board should really educate people about this, because personally I know the Kenyans don't know anything about all this.
Ziwa Ellis linapatikana mita 3500 na ni kama theluthi mbili ya safari yako kuelekea hadi kwenye summit ambayo ni kilele cha Lenana. Unapokuwa kwenye safari hii, Ziwa Ellis linakupa mandhari ya kujiliwaza kabla ya kuendelea na safari yako, na vile vile unaweza kutega samaki kama vile aina ya trout. George Maringa, KTN News, katika Ziwa Ellis, Mlima Kenya, kupitia kaunti ya Meru.